Chamunda bwana, utekelezaji unatekelezwa kwa maana ya ahadi za wawekezaji bwana wa nchi hii, na ndo tunachokitaka hicho, kwa maana mtu akiahidi basi atekeleze. Tumeona mwekezaji wa Simba Sport Club Jayrutty akiwa kuna moja ya basi alikuwa ameliahidi kulileta nchini Tanzania lipo kwenye maandalizi kwa ajili ya kuingia nchini Tanzania. Jayrutty kwa ajili ya maandalizi yale ya Simba Sport Club, basi lao lile waloahidiwa liko njiani. Hili unalizungumziaje wewe kama shabiki wa Young Africa? Unawapongezaje wana Simba kwa ajili ya hicho kitu kikubwa ambacho walichokuwa wanakisubiria kwa hamu?
Kwanza ndugu mtangazaji wa HOTBIZ, mimi siwezi kuwapongeza kwa sababu siwezi kupongeza na kitu ambacho sasa siwezi kuwapongeza.
Hata ukifanya vitu vizuri kama hivi.
Nasemaje? Kwa sababu wao walituambia sisi wapiga kelele, lakini si kelele zetu tunazopiga wao ndio wanapata hivyo wanavyovipata. Kwa sababu wanachama wa Simba na washabiki wao waliamua kukaa kimya bila kujua basi lao liko wapi na linapatikana wapi. Mwisho wa siku msemaji wa klabu ya Yanga Afrika Ali Shabani Kamwe akasema atakuja na mambo 10, akaanza na basi la nani? La Masimba. Lakini ile basi ya Eliza kidogo, kuna sehemu kidogo mimi kwenye ile picha imenichanganya. Naliona kama tata fulani. Yaani sioni kama linaueliza kama lile la Azamu. Lakini mwisho wa siku ngoja lifike mchini tulione, je, Eliza kweli? Kwa sababu Eliza limeveshwa cover tu, lakini mashine sio Eliza. Si tunajua viongozi wa Simba ujanja ujanja wao ulivyo. Wewe ukiangalia ile basi kwenye picha inafanana na Eliza ya Azamu. Hilo ukiangalia Eliza ya Azamu, nenda kaisogelea Eliza ya Azamu.
Inawezekana ikawa zaidi ya Eliza.
Mimi nina imani ile wamevesha. Mimi nina imani ile wamevesha. Sidhani kama yule bosi kwa mtu ambaye alipata hasara kwenye klabu ile ya mauzo ya jezi akaletea basi la Eliza. Lakini kwa sababu alishaahidi ataveshea cover ionekane Eliza, Eliza sijui ina tairi ngapi, lakini mwisho wa siku wale wako chini sana. Sisi kama Yanga Afrika tulivyofikia gari kwetu sio kitu kikubwa sasa hivi. Unaweza ukawa na gari zuri ukawa upate mafanikio bado kwenye mpira wa Tanzania, wewe utasemwa tu. Sasa unakwenda una basi zuri za Eliza kwenye picha unaenda kufungwa, kuna faida gani? Kwa hiyo mwisho wa siku waende kwenye jambo lao la msingi. Jambo la msingi, timu yao mbovu. Timu yao haina mafanikio mwaka wa 4 mfululizo. Ni timu ambayo haina matokeo mazuri kwa mtani. Huo klabu bingwa anataka kujivunia, washafungwa mechi 2 mfululizo. Kwa hiyo lazima watafute sehemu ya wao ya kujishikia. Eliza ache ije, tutaiona kama Eliza kweli au tata la Kariakoo.
Kwa hiyo inawezekana kwa hili sio ile Eliza ambalo tunalolitegemea, inawezekana ni kwa ni gari ambayo amelivalisha tu kama.
Mimi nina imani hiyo kwa sababu nikiangalia Eliza ya Azamu, hata vile vioo vyake, ukiangalia kile kichwa chake, bini yake, ile Eliza kidogo inanitia mashaka. Ngoja ifike, kwa sababu nadhani ndio ukifika utakuwa kwanza kwenda kuiona, utakuja kuniambia ndugu mtangazaji, bana ile kama ya Azamu, au utaniambia hii ina mapungufu kidogo. Mimi na imani timu ile bado haijakaa sawa kuwa na kitu bora. Wanatafuta gari ambayo inafanana na Eliza kujinja ujanja ili kuja kuwapoza mashabiki wao. Sasa rafiki yangu, timu ukiangalia inakwenda vibaya mno, mpaka mashabiki sasa hivi watakuanza kuhamasishana walete mgomo. Yaani kama uchaguzi, yaani watu
Timu iliyojaa wawekezaji matajiri, unasemaje kwamba inakwenda vibaya, kana kwamba wanakaa kwenye vikao, kwenye mikutano yao na wanaitengeneza timu na hatimaye majibu tunayaona.
Simba ipo kama wanandoa tu saizi. Wakiwa ndani wanagombana, wakija mgeni wanatulia. Unajua kwenye hizi majumba kuna vitu fulani hivi, wewe utagombana mkeo ni ndani, yaani ugomvi mkubwa mkubwa kabisa, na mkawa mmenuniana kabisa, lakini akija mgeni mnacheka. Ndo kama Simba. Simba akitoka mbele wa moja, wakirudi ndani sio wa moja. Na hiyo utake usitake ndio iko hivyo. Na ndio maana washabiki wao hawajui washikie wapi waanzie wapi. Ni timu ambayo haieleweki kuanzia uongozi, mashabiki hao, wanachama, makaratasi. Yaani wapo sehemu ambazo hazina mvuto, yaani kufa hazina mvuto. Hata wachezaji sasa hivi ukiwaambia chagua Simba na Yanga, mchezaji ambaye anajielewa anachagua Yanga. Kwa sababu anajua siwezi kwenda timu ambayo ina migogoro, ina viongozi ambao hajulikani mkubwa nani. Wewe kiongozi wa Simba unamjua mkubwa nani? Wengine wanakuambia mkubwa Mo, wengine wanakuambia mkubwa Mangungu, Mwenyekiti imetoka.
Mwenyekiti ni Murtaza Mangungu.
Sasa wengine wanakuambia mkubwa Magoli ndio mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo kuna timu ambayo haieleweki.
Tunaangalia mwenyekiti wa Simba Sport Club ni
Simba yule kibendera tu amekaa hivi tu, hawezi kutoa maamuzi. Hao hawajaona kibendera
mwenye maamuzi, na ndio maana hata siku ya mkutano wao wa Diamond Jubilee pale yeye alifanya maamuzi.
Maamuzi yale wanaosema wale wafanyia akiwa anambia tufumbe macho. Tufumbe macho tuimbe, afu watu yeye akaondoka. Ndio ujue kwamba ile timu inafuma. Mimi hawa watu wajifunze kupitia Yanga Afrika. Sisi Yanga Afrika tunapoamua jambo liwe la uwanjani, liwe la wanachama kwa wanachama, linafanikiwa. Yaani tukiamua hili hatulitaki, hili halina faida na Yanga, tunaweza. Na hii haiji kwa bahati mbaya, sisi tunaungana kweli. Tukisema hili bovu bovu, zuri zuri. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba mashabiki wa Simba wapo kwenye wakati mgumu, wapo kwenye wakati. Hivyo wewe Simba sasa hivi ya kufikia shabiki wakubwa kama wale akina nani, yule jamaa wa wapi huyu Mijibi 64 wa kusema bwana tuliofungwa na Azamu. Yaani mtu kibiki wa Simba kindaki ndaki anatoka Azamu akwambia bwana tulivyofungwa na Azamu. Tunakutana Yanga hapa ingalikuwa madhara. Wewe unaonaje hapa? Maana Yanga ishakuwa kubwa kuliko wao.
Sisi kwenye ubovu wetu wote Yanga Afrika mabakuli hatukuwahi kusema bora tutaela na timu fulani kuliko Simba. Yanga mbovu na wachezaji wa kawaida, haina fedha, lakini ilifanikiwa kuto kufungwa na Simba muda wote.
Ilifanikiwa.
Yaani sisi tulifanikiwa. Sisi wanasema nakuja tena Simba hatufungwi. Na kweli ilikuwa hatufungwi. Ah, kila wakiuma meno wanachezea wakija. Au uoni kwamba wanauma meno. Lakini kwenye pichi Benjamin Mkapa imo. Watoka wanalia, tunawasubiri kwenye MBC mwezi wa 3. Tunawachukua tena bila shida yote wale.
Mwezi wa 3 kwa tutegemee tena.
Tunawachukua wale. Yaani tunawachukua bila shida. Wale timu kwanza Simba iweze kuifunga Yanga bila kutafuta sare kwanza.
Lakini kuna mtu alinongoneza akasema kuwa unajua Yanga kuna matatizo mazito sana ambayo yanayofukiwa na ushindi, yanayofukiwa na Yanga kushinda, yanayofukiwa na makombe, kwa sababu sisi Simba tunafanya vibaya na ndio maana matatizo yetu yote unaona yako wazi. Lakini Yanga wakifanya vibaya tu ndio utaona matatizo yao yako hivi. Hivi tuamini kuwa ushindi au timu kufanya vizuri ndo mengine huwa yanafukiwa fukiwa hayaonekani kutokana na timu kufanya vizuri, inamaanisha mashabiki wanachotaka ni furaha tu.
Unajua nikwambie ndugu mtangazaji kwamba Yanga Afrika ni timu ambayo ipo kwenye mstari ambao umenyooka. Sasa tuzungumzie matokeo tu, tunazungumzia utawala pale ndani. Pale ndani Yanga Afrika ukienda pale kila sehemu unaenda kupata huduma ulichokifuata. Ukiingia kwenye jumba la Yanga, ukienda kwenye idara ya wanachama utakuta kuna mkurugenzi wa wanachama. Ukienda kwa CEO unamkuta CEO. Ukienda kwa afisa habari unakuongea na afisa habari. Rais pale anakuja kutembea, kuja kutembea kuangalia wale vijana wake. Kwa hiyo sisi kukitokea kitu, nikupe mfano mfupi masuala ya mainfluencer wa Yanga. Kulitokea nini? Kulikuwa kelele zilikuwa kubwa eh? Lakini wewe unajua zile kelele zimeishia wapi?
Ile milioni 20.
Unajua kelele zimeishia wapi? Zile kuna baadhi ya wanachama wa Yanga ziliwachukiza, kuna baadhi ziliwafurahisha na wengi ziliwachukiza. Lakini uongozi ulipokata statement yao, ili jambo limeisha na chini alimaliza, umesikia tena? Wewe viongozi unadhani wale wote wamefurahia lile jambo? Lakini umoja ule ni umoja, usio umoja ndo ule kwamba ili kweli imetokea, kushakuwa na kasoro, kama Yanga turudi chini tuangalie mafanikio yetu ya klabu. Unaelewa? Kwa hiyo ukizungumzia matokeo uwanjani tu inakuwa sio kweli, kwa sababu hata kama matokeo yatakuwepo, lakini kama hamuna umoja, kwamba akitokea mtu mkubwa wenu mmoja akasema jamani, hapa tumeteleza. Kama tumeteleza hili jambo tufanyeje? Tuliache. Yanga wanaliacha. Mimi na hata akizungumzia utulivu uliopatikana, hayo mafanikio hayakuja kwa bahati mbaya. Waitengeza katiba watu ambao wanaona hii hapa inatusaidia kutufanya mtu mmoja awe msemaji, mtu mmoja wajumbe watu wafanyeje wa kusikiliza. Huu nadhani ni mfumo ambao uliotengenezwa Yanga Afrika ndio umetufikisha hapa. Leo Yanga tu kwa mfano ukilopoka ujulikana wewe umelopoka kutoka tawi gani. Ukitoka tawi gani, tawi lina viongozi, kiongozi wa tawi ataitwa, bwana tawi lenu kuna mwanachama wenu 1 2 3 ameongea 1 2 3, kama Yanga lile hatujalipenda viongozi, nendeni mkalifanyie kazi, mwanachama atulie awe kwenye mudi ya kawaida. Mimi akija kiongozi kuniambia bwana wewe umeongea 1 2 3 ambalo klabu halijafurahisha, kama nataka mafanikio klabu yangu ya Yanga, lazima nikubali kufanyaje? Kujishusha. Kwa sababu unavyokuwa mkubwa, unavyotaka kufanyisha jambo kubwa, maana mtu akilichukua klabu inafanyaje? Inayumba. Huo ndio ukweli. Wao
Wanasema hata lile tofali la Yanga limeyuka, hatujui sasa hivi limekwenda wapi, haliongelewi tena.
Unajua siri ya klabu, mimi nilikuwa na uwezo wa kuonyesha matawi ya Yanga yaliokuwepo na jinsi gani na chama Yanga anavyolipia ada. Umeelewa? Unajua ada ni mfumo wa maisha ya mtu, sawa? Lakini kwa mtu ambaye anapenda mpira, kwa anayependa Yanga analipa ada. Lakini haimaanishi kwamba kila siku mkurugenzi anahamasisha. Kila siku tukiamka asubuhi mkurugenzi anatuma tofali na watu wanalipa ada. Sisi Yanga bado tuna si wakali wa mjinga, tuna wanachama 130 na kwa active wa msimu huu 130 wapo active. Maana yake washalipa hao, na matawi mengine ni matawi 200, wanachama 200, wengine 150, wengine 90, wengine kwa sababu ile si mfumo wa maisha, hamwezi kulipia wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni maneno ambayo yapo kwa wahenga. Waache waseme, sisi Yanga Afrika tunafanikiwa na majambo yetu.
Waache waseme Yanga Afrika inafanikiwa na majambo yenu. Lakini focus yenu hasa kwa upande, turudi sasa hapa nyumbani ligi kuu. Focus yenu ipo pale pale kwa maana ya ubingwa.
Unajua tukizungumzia ubingwa wa BMC Tanzania bara, kwa sisi Yanga Afrika hatuna upinzani. Yaani ndio iko hivyo. Kucheza mashindano kwa sababu ndio wajibu, lazima tucheze. Msio unanielewa? Kwa sababu ukimwangalia Azam yeye ashakuwa na sare 3. Sisi tuna sare 1. Maana yake tayari tushamalizana naye yule. Azam tushamalizana naye. Hapo tumwangalie sisi Simba tutaenda kwenye mchezo kwa tukimpiga naye pointi 4, Yanga pointi hii kwa nchi hii Tanzania ilivyo kwa sasa hivi hakuna kumtoa kileleni tena. Yaani Yanga kwa ameshika pointi 4 za msimu. Yaani kwenye high table pale pap Yanga ipo kileleni kwa pointi 4. Yanga ndo tayari bingwa. Labda itokee timu Yanga ina pointi bado moja, afu akacheza naye manake aenda kumwacha pointi 2.
Sio maneno yangu, ni maneno ya Chamunda ambaye ni afisa habari wa tawi hili la Yanga maeneo haya ya Mzinga Kongowe huku. Mimi naitwa Mpinga Shari nikiwa hapa na wana Starehe Gharama, tunafanya starehe zetu za kimichezo. Hii ni Hotbiz Media, asante.